Sawa sawa, inaweza muua.
Kwani mamako ni mchawi? Sasa mimi nimekufanyia nini unataka kuniua? Uniambie hiyo mambo, na kama hautaniambia mimi nitakupiga risasi ya matako.
Sasa Baba Patrick.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse, habari zenu? Naitwa Suzy and leo niko kwa street, naomba if you guys you can support me with one subscription. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. Nawaomba tu.
Kwani unafanya kazi gani?
Okay, sasa hii tunauliza watu opinions about sasa economy inakupeleka aje sasa hivi?
Okay. Saa hii maisha tunapitia hali mbaya. Challenges mingi.
Oh, so hizo ndio maswali zenye tunaenda tukiinterview watu kwa barabara, at least Wakenya wajue kila mtu kuna mwenye anaumia in different ways, but it shall be well. Baba, habari yako?
Sana.
Naitwa Suzy na naomba if you can support me with one subscription, tashukuru sana.
Suppression ndio nini madam?
Okay, tuko YouTube pale sasa tunauliza, tunachukua opinion polls za watu tuwaulize hii economy inawapeleka aje, nini hiyo tunaweza rekebisha. Yeah, ni maswali hizo tuna at least tuelimishe watu, mtu asifikirie niye tu anaumia. And how can we solve this thing? Mtu asifikie point ya kusema, "Ah, I feel like giving up, juu maybe ni mimi tu nateseka, juu ni mimi tu niko hivi na hivi." At least we be one Kenya.
That's okay. We can intervene, yes?
Ni subscribe tu. Niko pale YouTube naitwa Suzy, Suzy Vibes.
Okay, Suzy Vibes. I think we shall.
Mkifika nyumbani ama mtukiwa hapa
Wacha tufike nyumbani, hatutasahau.
hamtasahau.
Sasa hatuna data.
Na nikiwa hotspot.
Just trust us.
Usikuwe na stress.
Sawa, mkienda it's double Z and then mcomment hapo chini mseme ni mimi na mimi tulikuwa hapa tukapatana na ni sawa, na nime appreciate hiyo time tumekuwa na nyinyi na mnakaa vizuri by the way.
Yeah. Ni vile tuko na haraka.
Asante.
Ni vile mko na haraka, mnakaa vizuri eh? Mnakaa brother na sister ama nyinyi ni shemeji?
Hapana. Mimi ni Mama Patrick na Baba Patrick, tuko tu na shughuli kidogo kidogo.
Oh, okay, Baba Patrick, does it mean you are a couple?
Yeah.
Hey, Mungu, umenijibia tu maombi na hii jua yote. Thank you so much. So, sisi Suzy Vibes, wacha niko nataka tu kuwa trick tu kidogo at least msimame. So, tuko kwa street leo na juu tunaona kuna sola imekuwa mingi, economy si mzuri vile. Mtu tu amesema, "Suzy, me want to appreciate couples."
Ah.
With what? 10,000 Kenya shillings a voucher.
Wow.
So you guys are a lucky winner.
Wow, what a wonderful gift.
Thank you.
Yes, give us.
So pesa iko kwa M-Pesa and ningetaka at least mshukuru mwenye amesupport na hii channel yetu na hiyo 10K. Tunaweza songa pale kwa kivuli, mumwambie shukran, si ndio? You said ya mama
Mama Patrick.
na baba Patrick. Sawa, tusimame hapa kwa kivuli. He, hii jua, let me tell you. Alafu nikuweke ka mic. Kali. Acha nikuweke hapa. Yes. And wewe baba Patrick. Mnakaa smart sana. Mliko mnaenda wapi?
Nika shughuli tu fulani.
On shughuli. Then face that camera. Ambia watu wa subscribe kwa Suzy Vibes.
Msubscribe kwa Suzy Vibes.
Kwa nani? Na waone kazi yenye tunafaa.
Tunafanya.
Sasa leo mko kwa TV. Ushaijiona kwa TV?
Ah ah.
Hujaijiona?
Mm-mm.
Today is the first time. Ukienda enda waambie mabeshti zako hii street yenu wakuwa wanatokea.
Okay, thanks.
Mtu kama hujai pia kwa TV mkiwa na mtu wako, not kwa pia tu unapewa 10K. Ushaisikia hiyo?
Mm-mm.
This is the first time tunasikia.
But ni siku yetu ya kwanza kusikia, but lakini unajua watu waliharibika. Hizo 10K unapeana kwa njia gani?
Okay, so hii 10K inapeana through M-Pesa. It's not cash money. Ziko kwa M-Pesa juu nilitumia through M-Pesa.
Unaona hii Kenya imeharibika, Suzy. Unaweza kuwa we ni conman.
Sasa na wakona aje shuali?
Na hii
Mko wawili na niko peke yangu, niko na confidence iko haya aje?
Eh,
Kwani umewahi koniwa?
Eh, nimewahi.
Na mtu ananifanana?
That's why nasema hata kama si wewe na wanajua kujitetea.
Kwanza conmen unakuanga warembo kama nyinyi hivi sana.
Okay, we, mi si con woman we. Hebu niwaonyeshe kai.
Like we ni true.
Ah, mi ni mtu mtrue. Hiyo nayo sibahatishi.
I think si kutuchanganya.
Ah, ah.
Na hii shughuli yetu tuko na haraka Kisuzi.
Ndio hii. Sasa mnaweza kosa kuchukua hii 10K yangu.
Oh, it's genuine. It looks genuine.
So mi si con. Umeona ni genuine.
Wacha tu tukuamini.
Inafaa mniamini ama niwatumie thao kama deposit. Ati Sasa unajua nikisend transaction itakuwa imepungua kidogo na inakuwa nimewekea exact money plus ya transaction.
Send.
Sasa unajua kutuma thao ni 13 bob.
That's true.
Yeah, so itabidi nimededuct hiyo pesa, but I won't take much time. Nimesikia mko na shughuli hata mtaki kusimama. Baba Patrick and Mama Patrick, ningetaka tu kujua journey yenu. How did you guys meet? Mlimeet wapi? Nani alisema, "Oh my God, I love that person"? Tupeni yako ka story. Mulipitanaje?
Oh, love ya ndoa. Kwenye marriage tunapitia hali ambazo ni ngumu.
Ah, mam, nataka kujua wewe na mzee wako mulipatana wapi siku ya kwanza ndio ukasema, "Oh my God, thank you"?
Oh, tukameet kwa mall. Tulipatana kwa mall. Mi nilikuwa nimeenda kufanya sister yangu mdogo shopping. Tukapatana na baba Patrick na yeye alikuwa shughuli zake, akanilike. Akaniuliza, "Madam, naweza nipee namba?" Nikamuuliza kwa njia gani? Akaniambia mi nimesikia tu nimekupenda. Nikamwambia uko sure? Eh.
Hivyo tu. Mr. Patrick, Baba Patrick, sorry. Nini ulisema uliona kwa Mama Patrick and you were like, hii nayo wacha tu nipi, hii hakuna kungoja. I guess rib kuna vile zinavurutana. Nini uliona kwake?
Mi nikitembea huku natafutanga tu wife material. So unajaribu hata workplace. So hiyo siku nikiingia hapo kwa mall nikaona huyu mwanamke, nikaona huyu madam, nika feel that she's the one. So nikahata kuwa na hiyo courage ya kuongea naye, nikimwambia nimekupenda tu. Unasikianga ile watu nasema love at first sight.
Ndio hii sasa.
So yes, so I had that courage and I had to ile boldness nilikuwa nao, hata nilishangaa mbona nimeitoa wapi. So nikachapa mistari pale, nikaona tuna vibe. So that's when nikamwambia stori zangu haziwezi ishia hapa, so nisaidie namba ndio at least stories ziendelee at least at another time. So that's the story and the rest is history.
History. But kuna kitu nataka kusikia.
Yes.
Umesema this was the wife material. Kwani alikuwa amevaa material ya cotton ama ilikuwa, ha? Ni material gani hiyo yenye uliona? At least hata sisi tujuange, ile material ndio wife material, ile ndio husband material.
Nafaa ukuje training ndio uelewe vizuri. Unajua ni sisi ndio tunajua nini kuexplain kidogo itakuwa ngumu, lakini kuna vitu mingi, kuna body language, kuna the way she presents herself when she approached me, when I spoke to her the first time and the way she responded, there are many things I was able to learn, na nikajua ai, hapa ni tick kabisa.
Oh. Hapa ni tick tick tick. Ah, and she's the one. So far miaka ngapi?
11 years.
No way. Kwani mulipendana mkiwa high school? You look very young. Ukai kama umekaa kwa kinando 11.
Ni kulindwa vizuri na kuchungwa na kukosa stress.
Oh. Hapo sasa kuchungwa vizuri na kukosa stress.
Yeah.
You look very good. Kama umekaa kwa kinando 11 years, perfect. To stick to that marriage. Are you blessed with baby? Baby sema ndio mnajitayarisha.
Yes.
Tumeblesiwa, tuna watoto wawili and tuna expect.
Na watoto wangapi? Hey! Congratulations.
Yeah.
Hey, watatu sasa.
Of course. Asante.
Congratulations and all the best safe delivery and during this pregnancy season. May it be smooth. Ndio? So you have two babies and you're expecting. Kaitwe nani? Ni kadem. Niko na jina kwa akili. Kakikuwa kadem,
And naweza penda God anibless na kadem.
kaitwe Suzy. Ndio kakuja na vibes.
Okay.
Vibe ya maisha.
Yeah.
Si ndio?
Sawa.
Nimesikia mzee alisema alipenda vibe yako. So hata nyinyi kasikuje Suzy vibes.
Okay.
So first born anaitwa nani?
Patrick.
Second born?
Second one anaitwa Mike.
Mike.
Yeah.
Mike. So you have to Mike, two boys.
Yeah.
Asipate basi kasichana. And may you receive it.
Hakimu. Amen.
Thank you.
So you have Baba Patrick and Mama Patrick. Ningetaka kujua those 11 years you have been together, what are some of the challenges zenye huwa mna face and how do you overcome mpaka mnakaa kwa ndoa for 11 years, mama? Challenge gani hizo kama mwanadada zenye huwa unapitia?
Ni kuvumiliana tu 'cause kuna nini, kuna hali ngumu, kuna kupigana, kuna kukosana, kuna ile kuzushiana mambo, but ukieka love mnavumiliana.
So kwa kina ndoa kuna kupigwa.
Eh,
Umeipigwa? Ngumi ama?
Slap,
Eh. Na bado uko kwa hiyo ndoa?
nilibembelezwa.
So you guys, kwa kina ndoa kuna factory setting. So can you advise someone akislapiwa akae kwa hiyo ndoa?
Eh, avumilie. 'Cause anaenda aende wapi?
Okay. You are there to stay, not to leave.
Yeah.
Okay. Baba Patrick, ningetaka kujua hata wewe, what are some of the challenges zenye huwa unapitia and how do you overcome them kama mzee wa boma?
Okay, challenge ya kwanza nimepata ni wakati unapooa, ule mwanamke ulikuwa una date, sio yeye mwenye ako kwa ndoa. Anakuwa na lot of expectations, na kuwa na zile vitu ambazo sasa naona ako under the hands of a man, not her parents. So kuna zile vitu unafaa pia unajifunza ya kwamba kitu ya kwanza ni ile presence. Most of the time mimi nakuwa busy sana huko nje, na every time ananipigia simu anasema ameboeka, anataka tukae tu na yeye hapo, na mimi najaribu kumexplainia, umejua lazima pia nitafute riziki, lakini yeye pia anataka nikae pale. So hiyo changamoto ujigawe, sijui unataka ujikate mara mbili, mmoja abaki hapa na mwingine akue kazi. So unajaribu kubalance vile unaweza kuwa present na mke wako, pia uweze kumuonyesha ile mapenzi, kwa sababu nilikuja kugundua kwamba hata yale unampea pesa anatosheka, lakini still bado hatosheki na hiyo, bado hiyo presence yako ni muhimu sana. So alafu pia ile kuweza kuna hii story za pia yeye pia anataka kwenda kuona wazazi wake, na sometimes maybe wazazi wanataka kae huko sana, na pia wewe unataka ukae naye. So sometimes una have to balance parents na pia wewe pia unataka kubalance pia presence yake. So mambo ni mingi sana, siwezi explain hivyo, lakini most yenye nimeona ni hiyo ya presence, na mtu ukipatikana uko busy kama mimi.
Oh. Uko busy, kwani unafanya kazi gani?
Mimi ni afisa wa serikali.
Oh.
Yes.
Okay, so guys, today usalama umedumishwa kwa hali yoyote. I'm very in safe hands.
Yes, of course.
Ningetaka Mama Patrick, you look at that camera, maybe kuna msichana ako pale na plan kuolewa, mwingine maybe ame give up na kwa kina ndoa. Watu siku hizi wamesambaratisha mambo ya ndoa, unasikia kwa kina ndoa ni ndoano, siwezi ingia huko. Can you advise them kwa kina ndoa kuko vipi? With your own experience ya 11 years, unaweza waambia aje?
Naweza waambia, mimi nimekaa almost 11 years kwa ndoa, so mi naweza wa advise watu wasiseme ndoa ni mbaya. Ndoa ni mzuri, ndoa ni kuvumilia.
Ndoa ni kuvumilia, ni kuvumilia. Baba Patrick, I want you to look at that camera. Wanaume siku hizi, Mungu tu ushuke juu wanaume wanataki kuoa kabisa. Can you tell them kwa kina ndoa kuko aje?
Kwa kina ndoa naweza ambia wanaume wenzangu ni mtihani, na wakati unapoingia kwa mtihani lazima ukuwe na okay, lazima ukuwe na ile desire ya kujifunza.
Tokeni kwa barabara kidogo.
You have to know how to learn mambo mingi. If you come into marriage as a student, utajifunza mambo mingi, kwa sababu mke pale ako pale kama vile unaweza kujifunza. Ako leo ako na moods, kesho ako hivi, kesho kutwa ako ile upande mwingine. So unajifunza sana mke wako. Mi husema specifically ule mtu ambao umeoa lazima ujue vizuri sana. Akisema kuna vitu zingine sometimes bibi anasema lakini hamaanishi hivyo. Maybe ni ile tu love anataka. So anaweza kukurushia maneno lakini ni kukosa love. So unapata ukimwonyesha mapenzi hata hiyo mambo yote alikuwa anakurushia anasahau. So wanaume muingie kwa ndoa kama students. You should humble yourself and be able to learn.
Ready to learn.
Ready to learn. Unajifunza bibi yako. Bibi yako ni aina gani?
So ukimpata vizuri, mtakuwa na uta understand moods zake, the way she speaks, her patterns, na hivyo utakuwa na wakati mzuri sana kwa ndoa. Hivyo ndio naweza waambia.
Wow. Well, at least wamelearn 1, 2, 3, and you guys msiogope kwa kina ndoa. Yenye unapitia kwako si the same na yenye your friend ama mtu mwingine yenye anapitia. Kila mtu anapitia mambo yake, but there's a way you know your partner, how you communicate, how you solve your things, si ndio?
Yes. True. Yes.
So, Baba Patrick, nimesikia wewe uko na you said kwa kina ndoa unakuanga student, you learn. Hizo miaka 11 kuna kitu moja maybe unasemanga, "Oh, this lady tumekaa na yeye." Hebu mkumbushe hizo enzi mkiwa kwa mall. Asikie yeye ni baby girl. Tell her something good.
Yes, my sweetheart. Mimi kama kuna kitu mi napenda sana, ile siku tulikutana pale na the way I approached you and I felt so happy to see you. Hata unaona wakati hata vile nilitoka pale hata kuna kitu nilienda nikakusurprise pale, nikasema, "Nini unataka kununua?" Ukasema, "Hapa nataka kununua kitu fulani," lakini haukuwa na pesa za kutosha. Nikasema, "Acha nikuongezee," sababu ilikuwa raha yako uipate. So vile ulipata hivyo, alafu mi nikakusindikiza, alafu from there nikakuonyesha kwamba mimi niko na a very good desire for you because mimi naelewa sometimes unapatana na wanaume tunasemanga ni mafisi, maybe haja yake tu ni anataka kukutumia kwa hiyo siku alafu aendelee. Lakini mimi nilikuwa patient sana, nilikuonyesha ya kwamba mimi haja yangu nataka ukuwe bibi yangu. Mimi sikuwa nataka ule mtu ambaye nitaspend tu raha na yeye, nilikuwa nataka pia mtu ambaye naweza spend na yeye for the good and for the worse. So ile hali ilikuwa ngumu, nilijua wewe unaweza simama na mimi katika hali mgumu, na pia ile wakati niko na raha zangu, wewe pia unaweza kuwa na mimi. Sasa mi nataka tu ujue ya kwamba mimi nilikupenda kwa sababu you are somebody I wanted to spend the rest of my life with. Ile maisha sina wasiwasi ya kwamba utakuwa wangu milele. Sasa hivyo ndio naweza kukwambia.
Wow. Ah, kwa kina ndoa wewe. All right. So nimesikia mmekumbushana hizo enzi. Mama Patrick, nataka hata uambie mzee wako kitu poa, hata yasikie yenyewe mimi I'm the man of the house. Ambie tu kitu poa.
Nakumbuka Baba Patrick tukipatana kwa mall, mimi sikuwa na kuexpect. But tulipatana tu kwa ghafla, tukapendana, tukasikizana na tukakuwa pamoja na tukajenga ndoa. Asante sana my love.
Ah, thank you.
Oh.
Nitaishi kuwa na wewe, nitaishi kukulinda, nitakupatia watoto, nikuchungie watoto vizuri, nitakupea heshima kila time, nitaheshimu wazazi wako.
Asante.
Heshima si utumwa. Nimesikia umetaja mambo ya watoto. Mam, kwa uwezekano wako ungetaka kuwa na watoto wangapi?
Nataka watoto watatu.
Watatu. Na wewe Baba Patrick, ungetaka watoto wangapi?
Mimi kusema kweli nilikuwa nimesema nataka wawili, lakini wakati tulikuja tukasikizana, yeye akasema watatu na tukasikizana hapo. Especially sasa vile tulipata vijana wawili, nikasema pia mi natamani pia nipate msichana, sababu sasa tungepata wa pili msichana ningewachia hapo, lakini sasa vile sasa nikasema Mungu atubariki na watatu na akuwe wa kike.
Wa kike. Na sasa Mungu akisema mimi nataka kuwabariki na kaboi, mtaongeza kengine kakue kasichana? Ni kusema tu. Nimesikia ni kama mlikuwa mnataka kasichana, but Mungu akileta kaboi mtafanya nini?
Tutaridhika tu.
Alafu tena mtafute kasichana.
Hapana, tutaridhika tu.
Tutakubalia hapo tuseme Mungu
Ikifika ni hapo sasa mjue nyinyi ni Mungu alisema nyinyi mtakuwa mama boys na baba boys, but ni watoto tu, ni baraka, si ndio?
sisi ni wa maboys. Exactly.
Watoto ni baraka. Kuna mwenye hana na anaishi kutafuta.
Ni ukweli.
But siku yako ikifika, Mungu tu anakumbukanga, anasema wewe nilikuwa nimesema utapata ukiwa hii age, so keep on trying. God is still in the throne, bado anajua chenye kinaendelea na akona mambo yake tu. So the last part yenye ningetaka tuongee ni let's assume nimeona nyinyi mnapendana hadi mnafanya watu watamani kwa kina ndoa, and it's a good thing 'cause learning from people with experience, hiyo nayo it's a tick tick.
Ukweli.
Let's assume upate mzee wako, nimesikia yeye ni ofisa, ako na kamrembo pale, akanamwambia, "Hey, mimi ningetaka kuwa unakuja unalinda hii boma yangu, ukuwe mtu wangu, what can you do?" Upate tu kuna kamrembo kanaingia kana muinbox, unaweza fanya nini?
Yenyewe siwezi furahia, mapenzi iko na wivu. Siwezi furahia. Nitakuja tu nikae na yeye vizuri nimuulize. Umeona tu vizuri unicheat.
I love the fact that utakuja kumuuliza, hutaruka kwanza.
Nitakuja nimkalishe chini, nimuulize. Hivyo ndio umeona vizuri. Ni nini yenye umekosa? Nini yenye sikupatii? Amani uko nayo, mapenzi nakupatia. Nini unaenda kutafuta nje ya ndoa?
Wow. Ama wasichana shida inakuanga kurukia mambo. Unajua mtu anaweza tu kuonea tu hivyo aanze kujudge. But wewe nimesikia you have your own opinion. Tukae chini umuulize maswali. Baba Patrick, you have a very beautiful wife by the way.
Thank you.
Upate tu kakijana. Wanaume ni wale wale. Vile tu uliona kuna mwingine hapo nje namuona. Anamwambia Mama Patrick, mimi naweza kuweka vizuri, mimi naweza taka nipate kama mtoto kanafanana na wewe, unaweza fanya nini?
Okay, hiyo ni swali ngumu sana.
We are just assume. Kuassume.
Sababu kosa halitakuwa la bibi yangu. Kosa ni la ule mwanaume. Kwa sababu huyu mwanaume amengoja nimemtengenezea bibi vizuri hivi, mbona hakumuona hiyo wakati tulipokuwa kama sijamuona? Mbona anamuona wakati mimi namuona? So mimi naweza nikipatana huyo kijana, mimi naweza mpatia onyo, nimwambie wanawake huko nje ni wengi, awachane na bibi yangu. Nitamkataza na nitamuonya sana kwa ukali, sababu ajue ya kwamba kuna mtu ambaye mtu asha invest ya kwamba huyu naenda kaa naye maisha yangu yote, alafu kuna kinyangalika kinatokea huko, inaanza kucheza na maisha ya mtu namna hivi, sio kitu kizuri. So mimi nitamuonya, alafu nimwambie asirudie, na akirudia ataona cha mtema kuni.
Asirudie. Hapo sasa. Sawa. So ningetaka kujua those 11 years, Baba Patrick umekaa na mke wako, umeshika simu yake?
Wakati ni ako jikoni pale anapotayarisha chakula na maybe iko pale kwa sitting room ina charge, naweza mpelekea, lakini sijawahi shika ni kama naikagua.
Okay. Na wewe Mama Patrick, umeshika simu ya mpenzi wako?
Mi nishikanga hata najua password.
Hey.
'Cause saa zingine sina credit.
Okay.
Nataka kupigia mam ama mamu-in-law. Namwambianga Baba Patrick, si unisaidie tu na simu.
Wow. So unashika, unajua hadi password. Ni very rare upate mwanadada anajua. Wanaume wanachanging daily. Lakini wewe nimesikia unajua password yake. So hii kitu sitaki kuweka sana. Hii jua kusimama tena nayo it's not that friendly. Umesave aje Baba Patrick kwa simu yako?
My officer.
Hey! Ni kuofficer tu kila mahali. Kuguide, kuguide, kuprotect, kuprotect. My officer. Baba Patrick, umesave aje mke wako?
Namsave babe.
Babe. Guy, 11 years na umsave babe.
Kabisa na sijai badilisha.
Si Mama Patrick.
Hiyo hiyo tu.
Wow, ama hii ndio siri. Unapatanga mtu mnakaa naye miaka 2 anaanza kuita mama nani.
Sasa
But wewe ama wewe ni Gen Z like babe. Ama hiyo ndio siri.
niliamua tu. Hiyo ndio siri. Mnaendelea hivyo na unazidi kumuita majina matamu matamu.
Matamu matamu. Unajua watu wengine mtoto akikuja mapenzi ni kama inaenda kwa mtoto. Lakini yenyu nasikia, hey, mkiendelea na hizo babe babe naona si watatu.
Hapana.
Next time tukipatana tutakuwa ngapi? I'm kidding. So umesema my officer and babe. So hii 10K yetu mwenye amesponsor hii show anakuanga Suzy, watu siku hizi wameharibu about marriage. Kuna mtu anasemanga me I don't believe in marriage. So how can we prove that you guys are true in love? Wenyewe watu wasome kutoka kwenyu, mtanisaidia na simu yako na we simu yako. Nikipata umemsave my officer, nipate umemsave babe, I send you that 10,000 Kenya shillings.
Wow.
Just like that. Nika test tu kidogo. Nipate umemuita tu babe 10K. Nipate umemuita my officer nawapea 10K.
Okay.
Nisaidia na simu zenu. Ni confirm tu na msibadilishe.
Nitakusaidia nayo.
Hey, I love the confidence with you guys you have. Eh? You are like shika. Hiyo pesa tunaitaka sana. So you said babe. Na hii 10K inatumia nani?
Tatumia bibi yangu.
Eish.
Yes.
Usibadilishe Mama Patrick.
Sija change.
Sawa. Let's go. One we see. Aha. Saidia na mic kidogo. Mama Nanjala. Hi babe, hi too. Ulisema pesa ya kulipa wafanyikazi unatuma lini? Ngoja kidogo, bado sijapata mshahara. Nitangoja aje na mashamba bado, shamba yetu ndio haijalimwa. All the neighbors shamba zao zimelimwa. I told you mshahara bado haijaingia. Can you just wait? Nikipata pesa nitakutumia. Alright, I'll be waiting for the transaction. Okay baby, love you, love you too. Who is Mama Nanjala?
Mama Nanjala ni bibi mwenzangu.
Oh. Si ungesema nisishinde nimesoma mambo ya kwenu na wewe. Oh, so wait a minute. You have another wife?
Anajua.
Wow. Si mngeniambia ni wife yako. Usikubali nisome vitu zenu personal. I didn't know. Sorry.
We didn't know you were going there. Kuna kwa ndoa kuna kuwa na siri mingi.
At least ungeniambia nikisema Mama Nanjala unasema that is my first. Okay, ni first ama ni second? Huyo Mama Nanjala.
Okay.
First wife.
It's a long story and she knows it.
Oh, sawa.
Yes.
Nisaidie na yako nipate kama umemsave my officer. Oops, sorry.
Pole.
You said money we are sending your wife.
Yes.
Okay. Can you give us 1 minute? I show him at least save my officer with love emoji. Dakika tu moja.
Okay.
So Baba Patrick, kuna mtu ameseviwa hapa mam. Nakupenda sana mam, umenisaidia sana kudumisha mapenzi yangu na James. Usijali Mama Patrick, bora ufuate maagizo ya mjanja, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, inaweza muua, itamuua aje na ni kuoga tu anaoga nayo. Okay ma'am, I love you. Who is James?
James is me.
Oh.
What are you saying? Mama Patrick, message umetumia mamako, unaongea na mamako kunihusu.
Message gani hiyo?
Hebu soma hii message. Si wewe ndio umeandika hii message? Hebu angalia. Niambie hii message ni gani?
Mi sijui.
Mama Patrick,
Mimi sijui.
mimi nimekupea kila kitu kwa maisha na mimi sijawahi kuficha kitu chochote kwa maisha yangu.
Sikatai.
Yes. Kwani mamako ni mchawi?
Ah, ah. Hakuna, Baba Patrick.
Ni nini?
Sasa hiyo ni maneno gani unaniletea?
Unaongea na mamako kuhusu uchawi. Ni hii unaweka nini kwa maji ya kuoga?
Mi sijui, hapana.
Hmm?
Mm-mm.
Mimi Mama Patrick nimekupea kila kitu. Mimi nimekufanyia chochote. Mimi sijawahi fanya mabaya kuhusu. Hakuna kitu nimekuficha kwangu. Password yangu unajua, kadi zangu za benki zote unajua. Hakuna kitu nimeficha. Kuna kitu nimeficha jamani kutoka kwa
Hiyo message si mtu ameforward kwa simu?
si mtu anawezaje jua kukujua hivi mpaka mnaongea mambo ya kindani ya jamii yako na Yes.
Baba Patrick, sijui. Kuongea ukweli mi sijui. Mnaniekelea.
Tunakuwekelea namna gani?
Mi sijui.
Ama ni kwa sababu mimi sisomangi messages zako. Sina kuambia mimi sinanga haja na simu yako kwa sababu mimi nakuamini. Kumbe behind the scenes haya ndio mnafanya na mama.
Hapana.
Nyinyi mnaweza pangia mtu hata mtu auliwe.
Haa.
Mbona unafanya hivi?
Mi sijafanya kitu yoyote, Baba Patrick.
Mama Patrick, hebu niangalie kwa uso. Hebu niangalie. Mbona unafanya hivi?
Nafanya nini, Baba Patrick?
Sasa unataka kuniletea nini kwa boma yangu?
Hiyo love yote nakuanga nimekupea. Mbona nikufanyie hivyo?
Na hii yote haitokani na hii mambo ya mamako. Maybe unatumianga uchawi kunipenda.
Hapana.
Ni nini?
Mm-mm. Hakuna. Mi sijui hata mambo ya uchawi, Baba Patrick.
Mama Patrick.
Sijui.
Hii mapenzi yote kuanzia hapa mpaka hapa tumekuja hapa. Tunaongea vizuri, tunafanya kila kitu vizuri. Imefika hapa. Imefika hapa jamani. Mbona?
Mi Baba Patrick nakwambia mi sijui. Hii maneno yote ni ya uongo.
Haujui nini? Uongo aje? Mimi nitajua aje? Hakuna kitu mai nificha. Kumbe kuna mambo unanifichanga.
Mi hakuna kitu sikufichangi.
Mimi nikitoka kazini mimi nakujanga na kuambia kila kitu.
Mimi huwa nakwambia tu ukweli through my heart.
Na vile mimi napenda.
Na kudanganya nini, Baba Patrick?
Na vile mimi napenda mamako. Kila wakati mimi nikienda mamako, tunaenda tunafanya shopping vizuri.
Pia yeye mamako hawezi kama kuna shida nafaa niambie.
Si hata mamangu anakupenda, kwa nini sasa tukuharibu?
Sasa mbona mnaanza hata hapa kwa message mnaanza kuongea mambo ya kuuana? Sasa mimi nimekufanyia nini unataka kuniua?
Sasa Baba Patrick, nitakuua kwa nini? Na venye nakupenda mpenzi wangu.
Ah, watoto wote tuko nao, unataka sasa wabaki bila baba?
Sasa nimekubebea mtoto, mbona nikuue? Sasa huyu mtoto nitazaa na nani kama sio wewe? Nakuua kwa nini?
Na sasa mbona mnaongea hivi?
Mi sijui, nimekuambia mi sijui. Mi mambo ya message usiniulize na sijui.
Mama Patrick?
Baba Patrick, sasa ni nini? Ama unataka nikuite my officer?
Sasa hao ni kunihadaa tu, wanihadaa tu, kumbe huko nyuma mnanitafutia kifo.
Hakuna Baba Patrick.
Ama mnanitafutia dawa ndio nikuwe kichaa, nikuwe mwenda wazimu, nikuwe natembea huko nje ndio msikie vizuri.
Mambo ni mingi.
Mambo gani? Niambie.
Sasa inawezekana ni mtu anataka kubomoa ndoa yetu, nitajuaje?
Ni nani huyo kama sio wewe?
Hiyo ni maneno gani umeletewa?
Wewe ndio unaweza bomoa hii ndoa.
Hapana,
Unasikiza mamako anataka kuharibu ndoa.
kuna watu wa wivu.
Mama Patrick,
Baba Patrick, sasa ni nini?
fanya hivi.
Wacha hayo maneno iishe.
Iishe na ndoa. Ndoa iishe leo.
Hapana, sasa
Iishe hivyo kwa sababu sasa kama ndoa inaletwa na uchawi, haja gani mimi nikuwe na ndoa?
ndoa itaisha aje Baba Patrick? Na niko na mtoto wako mwenye na expect. Huyu mtoto ataita nani daddy?
Mama Patrick, Mama Patrick, hii mambo hatuwezi jadiliana hapa.
Sasa unataka aje Baba Patrick? Nimekubembeleza, nimekubembeleza unisikii. Sasa nifanye?
Utapigia mamako simu.
Sasa napigia mamangu simu aje na hiyo kitu unaongea ni ya uongo.
Mamako anaweza patikana, tuongee hii mambo na wewe ndio tujue nani ni mwongo. Maybe wewe ndio mwongo ama mamako ndio mwongo.
Tutajua vile siku yenye tutaenda nyumbani.
Hapana, mimi sikubali hiyo. Hiyo mambo lazima itatuliwe leo, Mama Patrick.
We Baba Patrick, kama uko na mambo yako we niambie.
Wewe ndio uko na mambo na mimi nafanya hivi.
Mi sina mambo.
Nataka tuende tusuluhishe hii mambo. Mimi naenda kazini na tukutane kwa nyumba. Hiyo mambo, hiyo dawa unasema unaweka kwa kuoga, nataka hiyo dawa ulete kwa nyumba tuangalie, tujadiliane hiyo mambo.
Sasa Baba Patrick,
Ndoa kama itakamilika ikamilike kwa nyumba.
ni dawa gani na huwa tunaoga na shawa? Kwa shawa mtu ataweka aje?
Sasa mimi si imesema wewe unaoganga nayo. Mimi nikienda kwa kazi, sasa ingine unachukua beseni unaoga na hiyo, unaweka hiyo.
Hapana, hapana.
Mama Patrick, Mama Patrick, mimi naenda kazini na wewe unajua kazi yangu.
Hiyo ni mambo ya uongo. Ni sawa.
Mimi naenda na ninakuja jioni uniambie hiyo mambo, na kama hautaniambia mimi nitakupiga risasi ya matako.
Sasa Baba Patrick, kuongea ukweli na vile nakupenda. Sasa unanifanyia aje Baba Patrick? Baba Patrick, Baba Patrick, sikuja tuongee. Baba Patrick, sasa unanifanyia aje mume wangu? Utanipiga risasi? Usinipige risasi. Ungekuja tu tuongee.
Sasa nasema nataka kupiga risasi ya matako.
Acha niweke hii simu yangu kwa bagi sababu. Sasa wewe, ni maneno gani hiyo nasikia? Ni message gani hizo umepea bwanangu? Sina kuuliza.
Nini?
Ni maneno gani hizo umepea bwanangu?
Mimi hakuna kitu nimemwambia.
Sasa vile umemuita kando, kumbe mlikuwa na nini? Kumbe ulikuwa na plan wewe msichana.
Plan ya nini?
Eh?
Unaongelea kuhusu nini?
Ni nini umeambia bwanangu?
Mimi hakuna kitu nimemwambia. Mimi si nimesema message zilikuwa kwa simu.
Message gani inawezekana wewe ndio umeforward?
Message gani ulizosema? Si zilikuwa kwa simu yako?
Hapana, we msichana wewe, tutakosana na wewe. Nitakutandika, we mjinga.
Na usiniite mjinga, umesikia?
We ni mjinga sana.
Mimi ni mjinga ndio nimeandika hizo message za uganga?
We ni mjinga. We ni mjinga.
Na usinitusi.
Ama we ni malaya unataka bwanangu?
Wewe ndio malaya wa kuoga na nini?
Mabada za daktari.
Mimi si malaya, cause mi huwa sisimami kwa street nikigoja mabwana za wenyewe.
Hey, Jesus, shindwe.
Hiyo ndio kazi yenyewe.
Sasa huyu mzee wako napelekana naye wapi?
Hiyo ndio kazi huwa unafanya. Sasa ulitusimamisha kwa njia mzuri, kumbe ulikuwa unataka bwanangu.
Wait, hebu goja. Hebu goja.
Nigoje nini?
Umesikia niko kwa barabara nikitafuta bwana?
Eh, labda unamezea bwanangu na sijui.
Nani nimekwambia nataka bwana? Nyinyi ndio wewe ndio umemezea pesa yangu, ndio maana umesimama.
Hapana, we unataka bwanangu.
Na usinitusi, na mtaka nini?
Unamleta kando. We ni malaya wa street.
We usiniletee mambo. Umesikia?
Mimi nisikuletee nini?
Kama hiyo ndio kazi unafanyanga ukiwa kwa nyumba, usifikirie ni kila mtu anafanyanga hizo mambo.
Nisikuletee nini? Mi sifanyangi, wewe ndio uko na umalaya.
We na madhe, tuheshimiane, umesikia?
We kasichana, we unaona venye umekonda? Hizo 10K si kwanza uzikule. Si ukule hizo 10K kwanza. Kula hizo 10K unone.
Ngoja, kukonda kwangu inaingilia na wapi na kuenda kwa mganga?
Kula 10K unone.
Ni sawa nimekonda na nimejiaccept.
Mimi story ya mganga mi sijui. Nyinyi ndio mmekuja na hizo story. We na bwanangu.
Tukiwa na nani? We, sizo mnaongea na mamako hapo.
Na kama unataka bwanangu nitakuachia.
Staki.
Nitakuachia. Nitakuachia.
Sasa utaniachia na kwa bibi mwingine. Na umesikia nataka kuwa third wife.
Nitakuachia. Nitakuachia ukuwe watatu. Nitakuachia msichana. Lakini si kusimama kwa street ati unangoja bwanangu.
We, usiniletee, umesikia?
Ati wewe kazi yako ni kusimamisha mabwana za wenyewe.
Usiniletee.
Nisikuletee nini? Wacha nikuletee sababu wewe uko na tabia mbaya sana. Unasimama kwa street ukigoja mabwana za watu.
Hey, Jesus.
Wewe ni mjinga sana. Unajua mimi
Wewe, nani amekwambia nataka bwanako?
hata naweza kupiga.
Si unipige.
Utafanya?
Nipige.
Utafanya?
So juu nimekuexpose sasa unataka kunipiga.
Wewe peleka hiyo umalaya yako na huko.
Na wewe madhe, wewe ndio malaya, umesikia?
We ni malaya.
Wewe ndio malaya.
We ndio malaya, unasimama kwa street ukitafuta mabwana za watu. Si ujiheshimu, tafuta bwana wako.
Sasa okay, naweza taka kutafuta bwana, lakini mzee huyo namtakia nini?
Ati unajirika jua ni brown skin. Brown skin hakuna kitu imesema.
Ave.
Kwanza kula unone.
Usiniletee. Nani nimekwambia kila mtu anataka kunona kama wewe?
Kula unone, kula unone msichana. Unasikia?
Si kila mtu anapenda kunona.
Na wacha nikuambie kitu moja. Wachana na mabwana za wenyewe. Heshimu madoa. Tafuta bwana wako akuoe.
Si wewe mbona ukutafuta bwana yako ukaenda kwa bwana ya mwingine? Si nimesikia wewe ni second wife.
Nani? Eh, mi ni second wife lakini mi najiheshimu.
Hiyo ni heshima gani kuwa second wife?
Unauliza nini bwanangu?
Hebu nikwambie Mama Patrick, mimi usiniletee mambo yako. Umesikia?
Wacha nikuletee.
Mimi ndo nimeenda kwa mganga nikaoga na sijui na nini.
Mimi stori za mganga mimi sijui.
Mnataka kuua bwana ya wenyewe.
Sijui stori za mganga.
Wewe jua vile tu hiyo risasi itakufikia.
Sijui.
Hujui nini?
Sijui stori za mganga.
Na sasa mimi unaniambia nini?
Na nimekwambia we msichana, hiyo umalaya uko nayo upeleke na huko.
Ungeambia bwanako? Eh, na si unapenda hiyo jina. Yaani juu unafanyanga hiyo kazi unafikiria kila mtu anapenda hiyo jina.
Mjinga wewe malaya.
Na usinitusi, umesikia?
Unakuja kuomba
Usifikirie juu uko na mwili uzanitusi.
mimi huwezi utafanya.
Usidharau juu nimekonda, umesikia?
Nimekwambia kwanza ukule unone. Unasikia?
Nani amekwambia nataka kunona?
Sijui kwanza ujiheshimu. Unasimama kwa street ukingoja mabwana za watu.
Wewe juu uko na mwili umejipea heshima.
Eh, mi nimejiheshimu. Eh, at least mimi niko na bwana. Wewe uko na nini?
Niko na hiyo 10K yenye ulikuwa unataka.
Eh, 10K. Hizo 10K enda ukule unone. Enda ukule nyama kilo 1 unone.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.